Realize that Jacob is carrying the parental blessing.
Sasa wiki iliyopita tuliona ya kwamba Yakobo alikuwa anabeba uzazi wa baraka.
There is a statement that says charity begins at home.
Kuna usemi unaosema ya kwamba wema huanzia nyumbani.
Hallelujah. So last week we saw that you need a parental blessing. Whatever the case is, you need that parental blessing.
Tuliona katika juma lililopita au ujumbe wa wiki iliyopita ya kwamba vyovyote vile ikwavyo lazima upate baraka za wazazi.
The church cannot replace the parental blessing.
Kanisa haliwezi kuchukua nafasi ya baraka za wazazi,
Because the day that you were born, you were not born in a church, you were born in a hospital and you were sent home.
kwa sababu siku ile ulipozaliwa hukuzaliwa kanisani, ulizaliwa hospitali au nyumbani na kurudishwa nyumbani kama ulizaliwa hospitali.
Hallelujah. Hallelujah. And these parents, they did everything they can, some chewing bitter things for your sake.
Na hawa wazazi walifanya mambo mengi, na wengine hata wakatafuna mambo magumu machungu kwa ajili yako.
Sometimes you could not go to the toilet. Mom would come to your bed and suck your toilet.
Wakati mwingine ulikuwa huwezi kwenda chooni mwenyewe, na mama yako alikuwa anakuja na kukufanyia njia ya kukusaidia wewe uweze kwenda chooni.
Hallelujah. So you need a parental blessing.
Kwa hiyo unahitaji baraka za wazazi.
So Jacob is now carrying the parental blessing on his head.
Kwa hiyo huyu Yakobo anabeba baraka za wazazi katika kichwa chake.
And blessing are just spiritual words spoken by people in God-given authority.
Na baraka ni maneno ya kiroho yanayotamkwa na wazazi kwa mamlaka ya kimungu.
So he is going towards a place called Haran.
Kwa hiyo anaelekea mahali ambapo panaitwa Haran.
And he came to a place called Luz.
Halafu akafika mahali palipoitwa Luz.
Luz, in the interpretation, is almond tree.
Na Luz kwa tafsiri yake ni ule mti wa almondi.
Hallelujah.
Hallelujah.
So he then had a time to sleep.
Ndipo akapata muda wa kulala.
Hallelujah.
Hallelujah.
The sleep is a mystery. Hallelujah.
Na ule usingizi wake ni wa maajabu.
The sleep generally is a mystery.
Kulala ni maajabu.
That's why when you are able to sleep and wake up, thank God for that.
Kwa hiyo wewe unapolala na kujikuta unaamka, mshukuru Mungu.
Because the book of Psalms 123 verse 3 says, and he gives his beloved sleep.
Kwa sababu Zaburi 123 mstari wa 3 inasema Mungu huwapa wapenzi wake usingizi.
And the first sleep was in the Garden of Eden when God wanted to produce something mighty.
Na usingizi wa kwanza ulikuwa katika ile bustani ya Edeni wakati Mungu alipotaka kuzalisha kitu muhimu sana.
The thing is called woman. When God wanted to manifest a woman on earth, he made a man to sleep.
Na hicho kitu muhimu sana ni mwanamke. Mungu alipotaka kumdhihirisha mwanamke kutoka katika ubavu wa mwanaume, alimpa mwanaume usingizi.
So when man is in a condition of stillness,
Kwa hiyo mwanadamu anapokuwa katika hali ya utulivu,
God begins to work.
Mungu huanza kufanya kazi.
So the reason why God is not working in most of our lives
Kwa hiyo sababu inayotufanya tusione Mungu akitenda kazi katika maisha yetu mara nyingi ni kwa sababu sisi tuko kila mahali tunakimbizana.
is because we are all over the show. We are too busy for God to begin to work.
Tunashughulika mno na mambo mengine kiasi kwamba hatumpi Mungu nafasi ya kufanya kazi na sisi.
But God in the book of Psalms says this.
Lakini katika kitabu cha Zaburi Mungu anasema hivi.
He says, be still
Anasema tulia,
and know that I'm God.
ujue ya kwamba mimi ni Mungu.
So the only way you can know God is in your stillness.
Kwa hiyo namna pekee unaweza kumjua Mungu ni katika hali ya utulivu.
So Jacob took a stone,
Kwa hiyo Yakobo akachukua jiwe.
and the mystery of the stone is Christ Jesus.
Na maajabu ya jiwe yako katika Kristo Yesu.
And he put his head on the stone.
Na akaweka kichwa chake katika jiwe.
The moment the head submitted to the rock
Na ule muda ambao kichwa kilijisalimisha kwenye jiwe,
is the moment he began to get the revelation of his life.
alipojisalimisha kwenye ule mwamba ndipo alipoanza kupata mafunuo.
So the moment you begin to submit your head to this head, hallelujah,
Kwa hiyo wakati unapojisalimisha katika mwamba huu, katika neno hili,
God will begin to reveal things about your life.
Mungu ataanza kudhihirisha mambo kuhusu maisha yako.
The reason why we are struggling is because God has not revealed who we are in this life.
Na kinachotufanya tunahangaika ni kwa sababu Mungu hajadhihirisha mambo yetu katika maisha haya.
Then Jacob saw a vision of a ladder.
Ndipo Yakobo akaona maono ya ngazi.
A ladder is a connection between 2 points.
Na ngazi ni kiunganishi kati ya sehemu mbili,
The point that is bottom and the point that is above.
sehemu iliyo chini na sehemu iliyo juu.
And this ladder's mystery is Jesus Christ, who said in the book of John, I am the way, the truth, and the life.
Na hii ngazi ni Yesu Kristo ambaye yeye mwenyewe anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
No one comes to the Father except through me.
Hakuna awezaye kuja kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi.
So there is no other way that you get the revelation of your life until you go through Jesus.
Hakuna namna ambayo unaweza kupata ufunuo wa maisha yako isipokuwa ni kwa kupitia kwa Yesu Kristo pekee.
Then the Bible says God began to introduce himself.
Ndipo Biblia inasema kwamba Mungu akaanza kujitambulisha.
Then this generation of Jacob is a generation with a history with God.
Kwa hiyo hichi kizazi cha Yakobo ni kizazi chenye historia na Mungu.
I don't know, some of us do not have the history with God.
Na najua wapo wengi wetu ambao hatuna historia na Mungu.
Some of us are the ones who are penetrating and starting history with God.
Wengine wetu hapa ndio wa kwanza kuanzisha historia ya uhusiano na Mungu.
So you are closing a generational door.
Kwa hiyo wewe unajenga daraja la kizazi
Hallelujah. And opening another door.
na unafungua mlango mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
So he says, I'm the God of your father Abraham.
Anasema mimi ndimi Mungu wa baba yako Ibrahimu.
And I'm the God of your father Isaac.
Na anasema mimi ndimi Mungu wa baba yako Isaka.
Meaning to say he had walked with Abraham.
Akisema ya kwamba alikuwa ametembea na Ibrahimu
And he had also walked with Isaac.
na pia alikuwa ametembea na Isaka.
To this afternoon, I'm looking for someone who said, I will walk with this God.
Na mchana huu natafuta mtu ambaye anasema nitatembea na Mungu huyu.
I don't care whether they were doing matambikos long time ago.
Haijalishi kwamba huko nyuma ulikuwa unafanya matambiko.
Hallelujah. I am going to begin to walk with this God.
Haijalishi kama nilikuwa natambika, lakini nitaanza kutembea na Mungu huyu.
And starting from me, the generation that will follow me will become the generation that the God will introduce himself.
Na kuanzia kwangu,
I am the God of your father Patrick.
kizazi kitakachofuata ni kizazi ambacho kitakuwa kinajitambulisha na Mungu kikisema ni Mungu wa baba yako.
James.
Yes.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
I don't know what your name is. Hallelujah.
Mimi sijui jina lako ni nani.
But tell yourself this,
Sasa ujiambie hivyo
that the generation that will come after me,
kwamba kizazi kitachofuata baada yangu,
when God is visiting them, God will say, I am the God of your grandmother Eunice.
Mungu anapojitambulisha, anapowatembelea, aseme mimi ndiye Mungu wa bibi yako Eunice.
This is to Timothy now.
Kwa Timotheo sasa.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
I am the God of your mother Lois. This is to Timothy. Hallelujah.
Mimi ndimi Mungu wa mama yako Lois.
Hallelujah. Lucy.
Alipokuwa anamwambia
Lucy, let your children, hallelujah, be visited by God.
na Salusi, watoto wako wakitembelewa na Mungu waseme,
And let God says, I am the God of your grandmother Lucy.
Mungu aseme mimi ndimi Mungu wa bibi yenu Lucy, hao wajukuu wako watakapokuja.
Hallelujah. Hallelujah. Don't live a generation that when you go,
Usiache kizazi ambacho utakapokuwa umeondoka watakuwa wakiomba hivi
they will pray like this, that we are going to cast and bind the ancestral spirits.
kwamba tutaenda kulaani na kuzifunga roho za mizimu au za mababu.
And you are part of the babus and the bibis. Hallelujah.
Alafu wewe ni sehemu ya hiyo mizimu, mababu na mabibi.
Hallelujah. Hallelujah. Be a generation where when they say we are going to see the God of our Father.
Hallelujah. Wawe kizazi kinachosema tutakwenda kumuona Mungu wa baba zetu.
Hallelujah. We thank God we have got Pastor James.
Hallelujah. Tunamshukuru Mungu tunaye mchungaji Yakobo.
Let Pastor James teach you the God.
Na mchungaji Yakobo awafundishe habari za Mungu
And then encounter your own God through the teachings that he teaches you.
ili muweze kukutana na Mungu wenu kupitia mafundisho anayowafundisha, ili kwamba kadri mnavyokuja kanisani
So that before you come to church, your children will know that our mother carries God.
watoto wenu wajue ya kwamba mama wazazi wetu wanambeba Mungu, kwamba baba au mama wanambeba Mungu.
Our father carries God. Hallelujah.
Hallelujah.
Now when God comes, he means business.
Na Mungu anapokuja katika shughuli zake,
He is not talkative, he is doative.
Yeye si msemaji sana, yeye ni mtendaji zaidi.
So he comes with few words and do much.
Anakuja na maneno machache lakini anatenda mambo mengi.
And he came, and after introduction,
Kwa hiyo akaja na baada ya kujitambulisha,
and God is a man of etiquette.
na Mungu ni Mungu mwenye maadili.
He introduces himself. He doesn't just come.
Anajitambulisha, sio anakuja tu na kuvamia.
After that, he says, this land that you are sleeping,
Halafu anamwambia hii ardhi unayoilalia
I have already given you.
nimekupa wewe tayari.
This land I have given you.
Hii ardhi nimekupa, hii nchi nimekupa.
I have already given you.
Nimekupa nchi hii.
There is a mystery.
Hapo kuna mambo ya
Come here, Timothy the drummer.
Timotheo wako karibu hapa.
Hallelujah. Come here, Timothy the drummer. Hallelujah.
Njoo hapa Timotheo mdogo.
I want to show you something that the church is missing.
Nataka nikuonyeshe kitu ambacho kanisa linakosa.
Timothy, I have given you, let's say this is a bar of gold.
Sasa Timotheo, nakupa hiki ni kipande cha dhahabu.
Hallelujah. I have given you this.
Nimekupa hiki.
What would you do?
Ungefanya nini nacho?
What then would you do when I have said I've given you?
Nikikwambia nimekupa hiki kipande cha dhahabu, utafanya nini?
Unafanyaje? Kanisa, anafanyaje? Anachukua. Hallelujah. He takes it because it is given.
Akipewa anachukua.
Now the ordinary Christian goes to the mountain to pray and fast.
Lakini Mkristo wa kawaida yeye huenda mlimani na kufunga na kuomba.
What is he fasting for? A thing that he has already been given.
Anafunga na kuomba kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kitu ambacho tayari ameshapewa.
Just take what you have been given.
Chukua kile ulichopewa.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. There are things that we are already given.
Kuna vitu ambavyo tayari tumepewa.
Paul says in the book of Corinthians, there are things which no eye have seen.
Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho, kuna mambo ambayo macho hajaona na masikio hajawahi kusikia,
There are things which ear has not heard. The things God has prepared for those who love him.
ambavyo Mungu ameandaa kwa ajili ya wale wampendao,
But God has revealed to them by his Spirit.
lakini ameyafunua hayo mambo kwao kwa njia ya Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit helps us to know the things we are freely given.
Roho Mtakatifu hutusaidia kuvitambua vitu ambavyo tumepewa bure.
So there are things that we are praying for
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaviombea, kuna vitu ambavyo tunafunga kwa ajili yake.
and things we are fasting for that God has already given us.
Kumbe Mungu ameshatupa tayari.
But what do we know to get them?
Sasa tunatakiwa tufanye nini ili tuweze kuvipata?
We need revelational knowledge to connect to them.
Tunahitaji maarifa ya ufunuo ili uweze kujiunganisha navyo.
So.